Hapa tulipo ni banda linalojumuisha wadau wote wanaoshughulika na mnyororo wa thamani kwenye zao la chai, na wote tunatekeleza mradi wa boresha, tunasema AgriConnect Boresha Chai. Ni mradi ambao unazihusisha taasisi kama nne hivi, kwa maana ya IDH, wakala wa wakulima wadogo wa chai Tanzania, taasisi ya utafiti wa chai, pamoja na watu wa SEFA. Sasa sisi kwa upande wetu kama taasisi ya utafiti wa chai, kwenye mradi huu kuna maeneo kama manne hivi ambayo sisi tunayashughulikia. Eneo la kwanza tunalolishughulikia ni afya ya udongo. Kwenye eneo la afya ya udongo tunaangalia mbolea inayotumika. Mbolea ambayo inatumika kwa sasa iliyozoeleka ni mbolea ya NPK 25-5-5. Kwa tafiti tunazozifanya inaonekana kwamba kiwango cha phosphorus na potassium kwa sasa inaweza ikawa imepungua, na ndio maana maeneo fulani fulani chai hazifanyi vizuri. Kwa sisi tumeamua kuongeza, tumefanya majaribio kuongeza kiasi cha phosphorus na potassium ili tuweze kuona namna gani chai inaweza ikarespondi katika mbolea ya namna hiyo. Kwa hiyo kama jaribio hili likiweza kufanikiwa, basi kutakuwa na faida mbili. Kwanza, tutapata faida ya kupata mavuno mengi, lakini pia tutakuwa tumeongeza afya ya udongo. Lakini eneo lingine ambalo tunafanya kazi kwenye eneo hili la AgriConnect Boresha Chai ni mifumo ya umwagiliaji. Sisi tunatekeleza mradi kwa kutengeneza mifumo ya umwagiliaji ambayo ni rahisi, kwa sababu tunaamini wakulima hao wadogo wanahitaji mfumo rahisi wa kuweza kumwagilia chai zao, na mifumo hiyo tunatekeleza katika wilaya za Njombe, Mufindi na Rungwe. Na mifumo hii ni mfumo rahisi kwa mkulima, kwa sababu mkulima anahitaji kitu rahisi, hahitaji kitu ambacho ni complicated sana. Lakini eneo lingine ambalo tunaitekeleza kwenye mradi huu wa AgriConnect Boresha Chai ni eneo la wakulima waweze kutumia mashine za kuvunia chai, kwa sababu moja ya gharama kubwa ambayo iliyopo kwa wakulima wa chai ni katika kuvuna. Asilimia kubwa ya gharama wanazozitumia kwenye kilimo cha chai ni katika kuivuna hiyo chai. Kwa hiyo tuwawezesha waweze kutumia mashine ambayo tunazo mashine rahisi za kutumia mkono, za kutumia betri kwa mkono, lakini tunazo pia mashine za kutumia mafuta ambazo ni ya mtu mmoja na nyingine pia ni ya watu wawili. Kwa hiyo wakiweza wananchi kwenda kwenye wakulima wakienda kwenye mfumo wa kutumia mashine watapunguza gharama kubwa katika kuendesha mashamba yao, na pia watapata muda mzuri wa kwenda kufanya kazi zingine za uzalishaji mali katika maeneo mengine, kwa sababu jue chai ni zao la biashara. Watapata muda pia wa kufanya kazi kwenye maeneo mengine ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Lakini kwenye mradi huu pia sisi kama taasisi ya utafiti wa chai tunafanya mchakato, tuko kwenye mchakato wa kupata ithibati kwenye maabara yetu. Tunayo maabara nzuri kabisa pale Ngwazi ambayo inapima udongo pamoja na majani, kuona kiasi kilichopo kwenye majani, kiasi cha phosphorus ama potassium au nitrogen kwenye udongo, lakini pia kiasi kilichopo kwenye majani. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi tunashughulika nalo. Kwa hiyo tunawaalika watu wote wanaokuja kwenye maonyesho hayo ya Nane Nane waweze kututembelea, wapate elimu, watembelee banda letu la AgriConnect tulilonalo hapa mbele kabisa ya uso wa maonyesho haya, lakini pia wapate nafasi ya kuja kwenye mabanda yetu ya mabanda ya chai ambapo watajifunza namna ambavyo chai inalimwa, namna chai inavyokuwa processed, namna chai inavyokuwa packed, namna ambavyo chai inaweza pia kuwa blended, kwa sababu pia kwenye banda lile watakutana pia na wataalamu wengine wa kublend hizo chai, lakini watakutana pia na taasisi zingine kama bodi ya chai na kujua sera na namna ambavyo kanuni zipo katika zao letu la chai. Na watakutana pia na namna shughuli za kilimo na extension services kwenye zao letu la chai. Watakutana na taasisi kama TISHTIDA ambayo ni wakala wa wakulima wa chai nchini. Wako pale na wako tayari kuwaelezea na kuwaelimisha wananchi kujua vizuri tasnia hii ya zao letu la chai.